Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Upo na mimi Mwalimu Amos Leonard katika maombi haya ya kuliombea taifa la Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Unapoliombea taifa jirani, ndivyo hivyo Mungu anavyozidi kulibariki na kuliepusha na roho ya maangamizi taifa lako. Hivyo ninaomba utamke, lakini pia kumbuka kwamba katika taifa la Kenya kuna watumishi wa Mungu, watu wa Mungu ambao wanamuomba Mungu kwa ajili ya kulikomboa na kuliponya taifa hilo. Kumbuka kwamba kuna mataifa ambayo wanatamani kumwabudu Mungu, wanatamani kumwomba Mungu, lakini kwa sababu ya vita, kwa sababu ya kukosa amani, wanashindwa kabisa. Hivyo ninaomba tuungane na watumishi wa Mungu ambao wako ndani ya Kenya, ambao wanaliombea taifa lao ili Mungu azidi kufanya jambo katika taifa lile. Mungu aweke neema ya amani ndani ya taifa lile. Mungu aondoe roho za vita. Kumbuka kuna nguvu kazi ambayo inateketea na kuangamia ndani ya Kenya. Sio tu majengo ama miundombinu inayoharibiwa, lakini kwa sababu ya nguvu kazi inapotea, watu wanakufa. Hivyo mtu wa Mungu, yani jisikie roho ya kuwaombea watu wa Mungu ambao wako ndani ya taifa la Kenya, ili Mungu asitishe roho ya vita. Maana shetani anawaza mabaya juu ya taifa lile. Mungu aingilie kati ili suluhisho lipatikane kwa njia ya amani. Ninaamini kwamba Mungu atatenda, na vile unavyozidi kuliombea taifa hilo, vivyo hivyo na Mungu anazidi kuliinua na kuliinua zaidi kiamani na mambo mengine na maendeleo mengine taifa lako, na Mungu atakubariki. Tamka kwa ushindi, tamka pamoja na mimi, omba pamoja na mimi, ewe mtumishi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu Mwenyezi, mtakatifu wa watakatifu, Mungu uliye hai, ninakushukuru Bwana kwa kuwa Baba ulisema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunifuata uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati sasa wa kuomba. Omba pamoja na mimi kwa ajili ya taifa hilo la Kenya. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, kiongozi na msaada wa maisha yetu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na ni Mungu ambaye unatulinda na kutusaidia katika mambo mbalimbali. Ninaliweka taifa la Kenya mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Ninazuia roho ya vita, ninazuia roho ya maangamizi, ninazuia roho chafu, roho ya mabalaa, roho ya nuksi, roho ya mikosi ishindwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba ukaweke roho ya amani, roho ya suluhu ambayo inafikiwa kwa njia ya amani. Bwana, panda utakatifu wako na utawa wako. Lakini pia Bwana, kumbuka kwa sababu ya watumishi wako ambao wanakuomba kwa ajili ya taifa lile. Watu wanakutafuta wewe, watu wanakutumikia wewe. Baba, ninaomba usikie taifa lile Bwana, wasikie maombi yao Bwana, ili uweze kuponya taifa lao Bwana. Mungu, ninaungana pamoja nao. Ninaomba Bwana ukawasaidie, ninaomba Bwana ukawaponye, ninaomba Mungu ukawasaidie katika jina la Yesu Kristo. Achilia amani yako ndani ya taifa hilo Bwana. Ninaomba Mungu ukawasaidie. Tazama, kuna ambao wanaachwa ni yatima, kuna ambao wanaachwa ni tegemezi. Yesu, ninaomba Bwana ukawashike mkono, waepushe na roho hiyo ya vita, ishindwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wanatembea kwa rais wao, mpe hekima na maarifa yako Jehova. Angalia William Ruto Bwana, ukamsaidie Bwana, mpe hekima na maarifa yako ili aweze kuliongoza taifa hilo kwa hekima na maarifa yako. Ninaomba Mungu kawasimamie wakuu wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Mungu kawape hekima ili wasimamie sheria katika hekima na maarifa yako. Yesu kawasaidie Bwana katika utekelezaji wa wajibu wao. Mungu ukawape hekima, ukawaongoze.
Ongoza fahamu zao, ongoza maisha yao. Mungu kawaongoze, ondoa roho za laana, roho za ubishi, roho za majanga zishindwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Bwana kwa sababu utaonekana katika taifa hilo Bwana, utalisaidia katika kila namna. Mungu wasaidie kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wasaidie katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa na kung'oa roho za ibilisi, ninaondoa na kung'oa roho za shetani, kila na yote ya hila za shetani kwa ajili ya taifa hilo zishindwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, ninakutukuza Bwana kwa sababu wewe umewasaidia na utazidi kuwasaidia kwa namna na kwa njia mbalimbali. Mungu wasaidie, imarisha amani, imarisha amani ya kudumu ndani ya maisha yao. Asante Bwana kwa kuwa Bwana utawasaidia na kuwaepusha na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu pia ya taifa langu la Tanzania. Ninaomba Bwana amani yako ikazidi kudumu na kutawala zaidi na zaidi. Achilia neema yako ya amani inayodumu kupitia jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa sababu umekuwa ukitulinda na kutetea amani ya nchi hii Bwana. Endelea kuidumisha Bwana, wape hekima na maarifa yako viongozi wanaoongoza taifa hili, ili wakaongoze kwa hekima na maarifa yako Bwana. Onekana kwa rais wetu Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan Bwana, na watendaji wote ambao wako chini yake Bwana. Ninaomba roho ya maarifa na amani, roho ya hekima ikawe ndani yao Bwana, ili wakaongoze taifa hili Bwana kwa hekima na maarifa yako, ili amani ikazidi kuwa imara na inayodumu kupitia jina la Yesu Kristo. Onekana kwa ukuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mungu kaachilia amani, hekima na maarifa ndani ya mioyo yao Jehova. Weka roho ya uzalendo katika kulipenda taifa hili Bwana, ili ukatetee maslahi ya watu wote ndani ya taifa hili Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa sababu utatubariki. Nakushukuru Bwana kwa kuwa utazidi kuwa pamoja nasi, na hata katika bajeti zote zinazotungwa na bunge, Mungu wakapange katika hekima na maarifa yako, ili waweze kutetea maslahi ya wananchi wote na si watu wachache. Nakushukuru Bwana kwa kuwa utatenda na utatuinua na kutuimarisha zaidi na zaidi. Utakuza maisha kila mmoja mmoja katika taifa hili la Tanzania. Nakushukuru Bwana kwa kuwa unatenda yote, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.